Kifungu nitaongea kwa ufupi kwa sababu tulikubaliana kwenye kamati, ni kwa bahati mbaya hakipo. Nilipendekeza baada ya kifungu cha 16(3) kiongezeke kifungu cha H, kifungu kipya, kwa sababu hii inazungumzia General Assembly na composition of the General Assembly. Kifungu cha 16(3)H ninachokipendekeza ni kwamba kuwe kuna viti 5 vilivyotengwa maalum kwa vijana wenye ulemavu. Mheshimiwa Mwenyekiti, imekuwa ni kawaida kwamba tukitunga sheria na kuacha bila kutaja makundi ya pembezoni, mara nyingi huwa tunajisahau, hatuwachagui, wanakuwa wanajikuta wako nje ya mfumo. Kwa nilikuwa nimependekeza 16(3)H kwamba mkutano mkuu uwe na viti maalum kwa ajili ya watu wenye ulemavu, lakini tukakubaliana vile vile kwenye kamati kwamba utaratibu huu usiishie tu kwenye General Assembly, ila ushuke mpaka kule chini. Kwa nadhani hili ni swala ambalo tulikubaliana, lakini nikaenda mbele zaidi kwenye kifungu hicho hicho nikapendekeza tuongeze, tuweke proviso ambayo inasema kwamba baada ya chini ya hivyo vifungu ambavyo vinazungumzia composition ya General Assembly, provided that 1/3 of the persons elected shall be of either gender. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria yote hii haijazingatia masuala ya jinsia yote. Kwa nilikuwa napendekeza, na ukizingatia hapa tunatunga sheria inayohusu vijana, tuna mkataba wa vijana wa Afrika tuliopitisha mwaka jana, kifungu ibara ya 11(2)c inasema hakikisha kuwa vijana wa kike na wa kiume wanashirikishwa sawa katika shughuli za utoaji maamuzi na utekelezaji wa shughuli za kiraia. Tulikubaliana kwenye kamati kwamba swala la jenda, swala la walemavu lazima viwe incorporated kwenye hii sheria. Kwa nadhani waziri atakubali.
Mheshimiwa Mdee, si mmeshakubaliana?
Hapa kwenye karatasi walioileta haipo, kwenye karatasi ya bunge inayoelezea matokeo ya majadiliano haipo. Kwa nadhani kitu simple, kwa sababu ndio ukubali tu ili kuokoa muda, tuendelee na mambo mengine.
Haipo kweli. Mheshimiwa Waziri, hoja ya msingi hiyo.
Kubali tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakubali.
Kifungu hicho kinafikiwa pamoja na marekebisho yake ya Mheshimiwa Mdee. Sorry, Mheshimiwa Mchuchuli.